Sasa tusisubiri mpaka ile hasira ya Mungu ishuke na kwetu ili tufanye ile kazi ya Mungu, maana tutaifanya kama adhabu, sio kama utumishi. Sasa kile ambacho Mungu anataka ukifanye lazima ukifanye. Ile ya Yona ilikuwa kama adhabu sasa, kwa sababu alipewa kazi, bwana nenda, akagoma. Mzazi akimtuma mtoto afanye, si atafanya namna yote ili aende, iwe kwa fimbo, iwe kwa nini, kama wanajeshi wanasema, yani hata kwa kutambaa lazima utimize kile ambacho umepewa ukifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kwenye ile Zaburi ya 39 anasema, niende wapi niepuke uso wa Bwana? Niende wapi niepuke roho yako? Maana yake hakuna sehemu ambayo utakwenda ukajificha ili Mungu asiweze kukuona, ili Mungu asiweze kukuagiza, kwa sababu wewe utahisi sehemu ambayo utakimbilia patakuwa ni salama zaidi, lakini haiko sehemu hiyo. Daudi katika Zaburi anatuambia, niende wapi ili nijifiche na uso wako? Nikimbie wapi ili niwe mbali na uso wako? Hakuna sehemu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.